Mimi ninaitwa Padre Paulo Chiwangu. Kwa sasa niko Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu la Songea. Hapa ninafundisha masomo ya liturujia.
Asante sana baba. Historia inatuambia wakati Radio Maria Tanzania inaanzishwa mwaka 1996 hapa Jimbo Kuu Katoliki la Songea, nawe pia ulikuwa ni mmoja kati ya mapadi ambao waliupokea huu utume. Tunatamani kufahamu mliupokeaje Radio Maria Tanzania ule mwaka ambao ulifika hapa Songea?
Ni kweli kabisa, Radio Maria ilipofika alianzisha Baba Askofu wetu mkuu Norbert Wendelin Mtega, wakati huo akiwa askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Songea. Mimi wakati huo nilikuwa paroko parokia ya Mtakatifu Matias Kalemba Songea, yaani parokia ya uaskofuni. Na ilipoanza Radio Maria tulifurahi sana, na mwanzoni ilikuwa vigumu kuwapata watangazaji wa kuandaa vipindi na kadhalika, lakini namshukuru Mungu kwamba mimi nilikuwa mmojawapo kati ya wale waliotoa vipindi mwanzoni kabisa Radio Maria ilipoanza pale Songea.
Ndio.
Tuliipokea redio kwa furaha sana na watu walifurahi sana, hasa kwenye kipindi cha salamu na kadhalika na nyimbo za dini, na waliita kama vile hiyo ni kama Radio One kwa mkoa wa Ruvuma au kwa jimbo kuu la Songea.
Haya, tunatamani kufahamu toka ilipoanzishwa Radio Maria Tanzania na furaha hizo zote ambazo wanaruvuma waliipokea Radio Maria Tanzania, imewasaidiaje waamini hao, si wanasongea peke yao, kwa sababu sasa hivi inavyofikisha miaka 30 ina vituo takriban 55. Imewasaidiaje waamini kukua kiroho?
Labda kwa taarifa tu, Radio Maria ilipohamishwa kutoka Songea kwenda Dar es Salaam, wasikilizaji wengi wa jimbo kuu la Songea walisikitika. Walisikitika na kusema redio yetu inahamia Dar es Salaam. Mbona Dar es Salaam kuna redio Tumaini? Kwa nini inaenda huko? Kwa hivi hawakuelewa madhumuni ya Radio Maria kuhamia Dar es Salaam. Ni baadaye ndiyo katika kuwaeleza watu na katika kuona sasa jinsi Radio Maria ilivyopanuka kwenye matangazo yake kwenye sehemu mbalimbali za Tanzania, majimbo mbalimbali, watu waliweza kuelewa. Na kwa kweli ni vizuri kwa sababu sasa Radio Maria inatoa utume kwa nchi nzima kuliko pale mwanzoni ilipoanza jimbo kuu la Songea peke yake. Na watu wanafaidika kwa vipindi mbalimbali vya dini. Mimi nakumbuka baada ya kufika sasa Dar es Salaam, niliendelea kutoa kipindi hiki cha Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki. Nakumbuka tu tukio moja tulipoenda Mwanza kiutume kwa ajili ya kuandaa wakati ule kongamano la Ekaristi kitaifa. Katika kuzungumza, watu walionyesha kuifurahia sana Radio Maria.
Baba, ninashukuru sana. Umezungumzia kipindi cha Ijue Liturujia na ni moja kati ya kipindi ambacho kimeendelea kudumu mpaka sasa. Unaweza kutupa kahistoria kake jinsi kilivyokuwa na hata hilo jina pia limetokana na nini kama unakumbuka?
Jina lilitokea mwanzoni kabisa tulipoanza pale Songea, watu walisema tuwepo na kipindi cha liturujia.
Kipindi hiki tutakiita vipi? Tutakiitaje? Ndio katika kutafuta vipindi pamoja na wale waliotangaza, ndio tukakubaliana Ijue Liturujia ya Kanisa Katoliki.
Ndiyo.
Na nikiwa bado Songea, nilikuwa naendesha kipindi hiki na dada Agnes Shayo. Wakati sasa Radio Maria imehamia Dar es Salaam. Ndio maana kipindi hiki kimeendelea cha liturujia na jina hilo hilo toka tulipoanza. Tulijadiliana na Baba Askofu Mtega akakubalia jina hili liwepo, basi ikaendelea hivyo.
Ndiyo. Tunashukuru sana baba. Una nini cha kuambia watazamaji pamoja na wasikilizaji wa Radio Maria Tanzania?
Mosi, wasikilize, watazame kipindi hicho kwenye mitandao kusudi wafahamu, waimarishe imani takatifu.
Ndiyo.
Pili, wawe tayari kuchangia kwa sababu Radio Maria haina wafadhili wa nje. Ilipoanza kweli ilianza na ufadhili wa nje, lakini baadaye iliachwa ijitegemee. Radio Maria inaendeshwa kwa sadaka za waamini wenyewe wanaosikiliza, na hivi waweze kuchangia.
Ndiyo.
Wachangie kwanza, wasikilize vipindi mbalimbali, waweze kuelimika, waweze kuimarika katika imani. Kama kipindi cha liturujia kinaeleza mambo ya kiliturujia, waweze kuzingatia. Lakini jambo la pili nalosema ndio wachangie, kwa sababu redio hii wafadhili ndio wao wanaosikiliza na kutazama.
Asante sana baba.